How to deal with big gates in our lives, ama how to deal with closed doors or windows in our lives. Na nataka nishiriki jambo ambalo Mungu amenena nami kwa muda mrefu, kama wiki 2 ama 3, nimekuwa nikitembea nalo, nimekuwa nikizunguka nalo, nasikia tu naongeleshwa, linanisaidia mimi binafsi, maana limeongelewa kwa muda mrefu. So wakati nikishiriki hivi, nashiriki kitu ambacho kimenihudumia kwa muda sasa, na naona kama kinaweza kunisaidia, na imani kinaweza kumsaidia na mwingine. Bila kupoteza wakati, naomba kama umepata Matendo ya Mitume, hiyo ndio scripture yetu ambayo tutaweza kuishughulikia. Matendo ya Mitume 12:5 hadi 14, lakini naomba kwa ajili ya wakati soma tu ule mstari wa 10. Kama kuna mic, wanaohusika na vifaa hapa, mic ingine, Viki, mic ili msomaji akaweze kusikika vizuri. Haleluya. Madam Viki, tutaomba na wewe baadaye. Nataka niombe special grace upon your life. Haya, tu save, tukomboe masaa tafadhali. Mwenye amepata hiyo, kuna mtu ni wataka watu ambao watasoma. Kuna huyu hapa kwako.
Nitasoma katika jina la Yesu. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma na samahani. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma na kuingilia mjini, ukawafungikia wenyewe. Wakatoka nje wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha.
Asifiwe Yesu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru, maana umependezwa kwamba mchana wa leo kanene na maisha yetu juu ya jinsi vile tunaweza tukapambana na vikwazo katika maisha yetu. Mara nyingi tunapoishi tunapambana na maisha na changamoto, na wakati mwingine tunafika mahali pa kukata tamaa. Lakini mchana wa leo Bwana umekusudia kututia moyo ya kwamba kuna jinsi tunaweza tukapita salama licha ya vikwazo. Na kushukuru maana Roho Mtakatifu uko katikati yetu tayari kutuongelesha na kututia moyo tuendelee mbele kwa utukufu wa jina lako. Kwa Yesu Kristo nakuomba nikiamini. Amen. Story fupi ya Petro kama vile tulivyoelezwa mwanzoni. Petro, nilipokuwa nikipitia hiyo mstari nikapata kwamba hii story ni juu ya Petro na ni wakati wa mateso katika kanisa lile la kwanza, chini ya uongozi wa mfalme Herode. Na maandiko yanasema kwamba wakati Herode aliona vyema kulitesa kanisa, alifurahia tu kulitesa kanisa, kama vile wakati unafika na kanisa linapigwa vita. Na ikiwa namna hiyo, maandiko yanasema kwamba Petero ama kabla ya hiyo Herode akamuua mmoja wa wale wanafunzi ambaye alikuwa anaitwa Yakobo ndugu yake Yohana kama sijakosea. Na watu waliokuwa wanamwangalia Herode kwa mateso ambayo wanafanyia kanisa wakafurahia. Kwa sababu ya ile kuchemka na kufurahisha watu, Herode akamshika Peter naye akamweka ndani ya prison ili aendelee kuwafurahisha watu. Kwa sababu gani anafanya hivyo? Anataka kulitesa kanisa na anafurahia sifa za watu ambao wanapenda waone kanisa likiteseka. Juzi tulipokuwa Nairobi kwa huu mkutano wa sheria zinazolenga kulidhibiti kanisa, shukuru mtumishi wa Mungu mmoja pale akawa anasema kwamba Ni wakati ambapo kanisa linapitia hali ngumu, lakini kanisa ni la Kristo, haliwezi kupingwa. Anayepinga anampinga Mungu, na Mungu si mwanadamu. Kwa hivyo inabidi watu wakaweze kuwa uangalifu, maana hujui Mungu atatokelezea upande gani. So Petero katika matatizo yale akashikwa na akawekwa ndani, na katika hiyo historia tunapata kwamba alipokuwa amefungiwa ndani ya gereza usiku, malaika akaja. Na anasema kwamba alikuwa amelala kati ya maaskari wawili na amefungwa kabisa, wakiwa wanahakika hawezi kutoka. So wakati wa usiku malaika akaja na akamgusa Petero, na Petero akatoka. Milango ilikuwa imefungwa ikafunguka, na walipoenda huko mbele kukawa na ule mlango mkubwa. Maandiko yanasema kwamba ulifunguka wenyewe. Haleluya! Yaani mlango mkubwa ukafunguka wenyewe. Na
Na walipopita lindo la kwanza na la pili,
mpatie maiki huyu hapa.
Kwanza pili, kaja mlango wa kuingilia
Mlango ukafunguka wenyewe. Sasa hapo ndipo ambapo nimekuwa nikiongeleshwa, na nimekuwa na crusade mzima peke yangu, nimekuwa na conference mzima peke yangu, watu wananiongelesha juu ya lango, juu ya milango ambayo itafunguka, juu ya iron gates, iron bars ambazo ziko mbele, na jinsi vile Mungu atazishughulikia. Jinsi katika maisha yetu tuna hali ngumu, lakini kwa sababu anaona katika ulimwengu wa roho, na ndiposa mnaposoma katika Warumi 4:17 anasema kwamba kama vile patriarch wetu ama mzee wetu Ibrahimu alivyokuwa na imani, akaona vitu katika ulimwengu wa roho na akaviitisha vitu ambavyo haviko kana kwamba viko. Haleluya. Katika imani unaitisha vitu visivyokuweko kana kwamba viko. Nashukuru Mungu. One of the speakers kule katika mkutano Nairobi anasema kwamba rais wetu ni mwinjilisti, watu wengi hawajamgundua, anaongea kwa lugha ya imani. Kwa hivyo sisi hatofauti, na sote tukacheka kwa sababu kusema tumepanga nini, Lamu iende mpaka Sudan. Yaani yeye anaviona tayari katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo hana tofauti na sisi tukisema kwamba pokea uzima kwa jina la Yesu. Yaani unajua Ruto ni Mkristo, lewa katika dini ya Kikristo. Sasa hii mambo ya imani, kuona vitu ambavyo haviko kana kwamba viko, hiyo kitu ilimuingia. Sasa yule ndugu akanisaidia kuelewa kumbe president anayeongea mambo kwa imani kiwango cha juu. Sasa Wakenya hawajamuelewa, maana huyu anaongea kimwinjilisti, ya kwamba umepona, pokea kwa jina la Yesu. Na ukisikiza hivi bado unaumwa, pokea kwa jina la Yesu. Ukisikiza hivi bado havija kwa imani, mambo yanasonga. Asifiwe Yesu. Tunapoongea juu ya obstacles ama pingamizi, nataka tu tuelewe pingamizi ama ile kitu nimeita kama milango, magate, ni vitu ambavyo vinakupinga usiweze kuenda mbele ama usikamilishe kusudi la maisha yako. Vitu ambavyo vinakupinga usiweze kusonga mbele ama usiweze kukamilisha kusudi la Mungu katika maisha yako. Those are the obstacles I'm talking about. Hivyo ndivyo vipingamizi ambavyo naongea juu yake, na ni vitu vya aina nyingi. Inaweza kuwa tu ni hatima yako, inaweza kuwa ni ugonjwa, inaweza kuwa ni elimu Ambayo unaona mimi sijasonga vile, kwa hivyo siwezi kuenda kwingine kwa sababu elimu yangu ni ndogo. Mwingine za kuwa ni familia zetu kule tunakotoka. Najiangalia, unasema kama mimi sitoki katika familia tajika, siwezi kufanya hili ama lile kwa sababu ya hali ya mahali ninakotoka. Mwingine ana self esteem ama ile nafsi yake anajiona duni na hawezi. So unakaa katika hali ya kufinyiliwa, unakaa hali ya kuwa hauwezi kusonga kwa sababu kuna vitu ambavyo vinakupinga. Hivyo ndivyo obstacles ambazo ninazitaja mchana wa leo. Na tunapoongea juu ya hizi pingamizi ziko katika hali nyingi, ziko katika hali ya kimwili, katika hali ya kiakili, katika hali ya kijamii, viko katika hali nyingi. Lakini cha msingi ni kwamba vizuizi ni vizuizi, na vyote vinapinga kusonga mbele kwako, vyote vinapinga kusongea na kufanya ama kupiga hatua katika maisha yako. Lakini je, Mungu anasemaje kulingana na hivyo vikwazo ama pingamizi katika maisha yetu? That is the big question we need to ask ourselves. Kwani Mungu haelewi wakati kuna hizi pingamizi? Je, Mungu hazioni? Ama Mungu hashughuliki? Ama Mungu ananiacha nipitie tu hizi hali kana kwamba yeye hayuko? Hayo ndio maswali ambayo wakati mwingine hujiuliza. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini nikazaliwa katika hii boma? Kwa nini nikaoleka katika hii boma? Kwa nini nikapelekwa hapa nilipo? Nafikiri pastor alipokuwa akihubiri asubuhi ametupatia picha alipo postiwa huku kufunza, akajiuliza kwa nini mimi upande huu, na akakuwa na uchungu na akaumia. But later in time akaja akagundua kwamba kulikuwa na vitu tofauti ambavyo Mungu alikuwa amevipanga. So kabla tutambue hapa nyuma, tunaona vikwazo kana kwamba ni vitu ambavyo haviwezi vikatufanya tukasonga mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Kama vile Petro alivyokuwa amewekwa ndani ya gereza.